Tunazungumzia leo kuhusiana na Chapa Dimba. Bila shaka una timu yako ambayo pengine imecheza mechi ama bado inajiandaa kushindana katika timu zaidi ya 1000, 1300 za wanaume na pia 200 zaidi za wanawake katika Chapa Dimba, katika lengo la kukuza vipaji kutoka mashinani. Na tumeona wachezaji ambao wana lengo la kukuza vipaji vyao kutoka mashinani, hasa kutoka eneo la Kajiado, wachezaji wanaochezea klabu ya Al Ahly. Na mnaweza tuambia kuhusiana, tuanze na coach kwanza. Hassan, tuambie kuhusiana na Al Ahly, ilianzishwa lini na hivi sasa imeendelezwa vipi? Kama alivyosema mwenzako ni kwamba Al Ramzi haina sponsors, haina wafadhili, lakini imekuwaje kuendeleza timu kama Al Ahly?
Kwanza Al Ahly ilianza mwaka 2005 vile mchezaji alisema. Yeah, alipata tu timu, alikuwa mdogo. Shida sana ya Al Ahly ni kuwa sisi wachezaji wenyewe ndio tunaingia kwa mfuko. Tulikuwa tunategemea tuseme tukaenda kwa matajiri, matajiri yani hawapendi sana mambo ya mpira. Lakini sasa hivi vile sakata Safaricom vile iliingia, ilikuwa imefungua kidogo upeo kidogo, watu walikuwa wameanza kuona. Sasa ikapotea tena baada ya miaka kama 6 hivi ndio imerudi Chapa Dimba. Baada ya kurudi Chapa Dimba, kwanza nafurahia sana kwanza vile wameshikana Federation na Safaricom. Unajua watu wakishikana ndio kuna mazuri yanakuja. Sasa mazuri ni kama hayo, unaona sasa hivi vijana wengine sasa hivi mpira inalipa, kuna wengine wanasomeshwa shule bure kutokana na talanta. Sasa wazazi wameanza kuona mwelekeo sasa hivi sasa wanatukubalia wachezaji wetu wacheze. Zamani walikuwa hawawezi kubali.
Naam, Yusuf, Safaricom pengine wamekuja na kuanzisha Chapa Dimba ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Sakata, tunaweza sema. Sasa hii ukiangalia ni fursa gani ambayo pengine imekupatia ili uweze kuonesha talanta ambayo uko nayo? Pengine kuna michuano mingine ambayo haukujumuishwa, lakini hivi sasa unaona hata watu ambao walikuwa hawana nafasi, hawana pesa, wanapata nafasi zaidi ya vijana maelfu kutoka nchi yote. Hiyo fursa wewe unatarajia kuitumia kivipi?
Kwanza nashukuru hiyo fursa. Safari Chapa Dimba na Safaricom imetupatia hiyo fursa ya kwamba kuonyesha talanta yetu, na mambo tunaweza kuonyesha kwamba tuna talanta, tunaweza tupeleka mbali, na pia tuna concentrate sana Road to London. Na pia
Unajua ukiwa London mwezi Machi, eh?
Ndio,
Ni mwezi Machi 2018 itakuwa.
Hiyo ndio tuna concentrate sana. Na pia tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tusonge mbele. Hayo ndio naweza sema.
Hivi sasa mmecheza mechi ngapi na imekuwaje katika hizo mechi za kwanza? Je, mmecheza zile za mchujo, mmeingia knockout ama bado?
Kwanza tumeanza na group stage. Tukacheza, tukatokea number 1, tukaenda knockouts. Knockouts tumecheza, tukacheza mechi mbili knockouts, zote tukashinda. Sisi ndio ma winners wa Kajiado. Na hivyo mpaka sasa hivi tumefika hapo.
Al Ramzi kwenda mbele sasa, mmeshaingia hapo, pengine mnajipanga sasa hii atakayekuja yote atakula kichapo kusonga mbele ama?
Ndio kweli, kwa sababu zoezi tunakula zoezi mchana na usiku. Ndio.
Inakuwaje coach, manake wengine pengine ni wanafunzi, inakuwaje kugawanya, pengine wana majukumu nyumbani, wengine ni wanafunzi, wengine wana shughuli ambazo wanafanya kwa siku, inakuwaje kuwaleta pamoja na kuweza kuwasaidia kukuza talanta zao?
Si kazi rahisi kwa sababu kuna wengine wana kama zoezi tunaanza tuseme karibia saa 12 saa. Unajua wanafunzi wengine wanatoka saa 11:30, kuna wengine wako boarding. Sasa wale wako boarding kuna mwalimu tunaongeaga naye wa shuleni ambaye ni kama games teacher. Sasa wanafanyisha zoezi kama tunaomba kama siku Jumamosi na Jumapili siku mbili wakuja at least hata wa GL na wachezaji wenzao. Na wale kuna wengine wanasoma tuition. Kwa hiyo kuna saa tumeweka mikakati mingi kama baada ya saa 1:30 tunacheza usiku kwa ajili tumejitengeneza mpaka taa ndio tu, yani kila mtu apate nafasi, mtu asije akasema kama hakupatiwa nafasi.
Naam. Yusuf, kuna timu kutoka Nyanza, nyingine kutoka Western, kutoka Northeastern, kutoka Pwani. Kuna timu yote ambayo pengine unasema kutoka sehemu fulani ambao unaona pale ni tishio, sitaki kupata timu kutoka sehemu fulani?
Sisi timu yote inakuja ikuje. Tung'ang'ana na wao.
So mmejitayarisha kwa timu yote?
Kabisa. Timu yote inatoka kwa wapi ama wapi?
Unapocheza tu unaona milioni 1 mbele.
Ndio.
Unajua hapa
Ndio. Naona milioni na naona London.
tumesha shinda. Na pengine mbali na Al Ahly kuna timu yote ya wanawake kutoka sehemu ya Kajiado ambayo inashiriki kwenye Chapa Dimba?
Iko, lakini iko pande ya Rongai. Sisi tunatoka Kajiado, unajua Kajiado ni kubwa sana. Sisi tunatoka Kajiado Central, lakini kuna pande ya Kajiado North huko kuna timu nyingine inajiita Achievers, I think so. Ndio wao pia wamequalify.
Tutaenda kuwakilisha Kajiado Nakuru, Mungu akipenda.
Naam.
Ndio.
Kuna jambo ambalo pengine lilikuwa likizungumzwa kuhusiana na timu ya taifa. Wengi wamesema kuwa timu ya taifa watu wengi pengine ni kutoka Nairobi ama kutoka sehemu fulani. Inawapatiaje fursa hii ya kuonesha kuwa kuna watu kutoka hata maeneo ambao vipaji havijatambulika kutoka mashinani kule vitapata nafasi ya kutambulika na pengine kuingia hata kwenye timu ya taifa na timu zingine zinazocheza KPL?
Ndio. Kuna sasa hivi kuna nafasi. Kwa mfano ilikuwa zamani. Kwa sasa hivi kwanza hii federation mpya imeingia, naona mambo yamebadilika. Kwa mfano naweza ongelea kama mchezaji wa national team ya taifa, mtu anaitwa Marcelo. Marcelo ni mtu amecheza na hawa vijana kwa kokoto mahali tunacheza naye, tumefurahia sana mahali kama sasa hivi hata wa vijana wananiambiaga wanataka kama Marcelo tulicheza naye na amefika hapo, hata wanaona dream itakuwa true.
Ali Ramzi, kumekuwa na changamoto yote ya viwanja pengine kuchezea sehemu ambayo mnachezea hakuna viwanja na pengine kufanya mazoezi mnangoja mpaka timu fulani imalize mazoezi ndio muingie, ama kwenu imekuwa ni shwari?
Kusema kweli huko kwetu viwanja ni vibaya kabisa, kwa sababu mahali tunachezea ni nusu half ya ground ni kokoto, ingine ni at least manyasi manyasi. Lakini hivyo hivyo tunang'ang'ana. Tukikuja kwa turf tunakuja kama game tao nini nini, tutacheza ball. Na tukicheza tunaonesha hata kama tumetoka kokoto tunaweza jituma bado hapo kwa turf. Na hiyo ndio imetufanyisha mpaka tumefika mahali tunaona tumecheza hapa kwa kokoto. Yaani ibidi inatupea motisha, yani tutacheza far.
Kwa hiyo ni ujumbe kwa kaunti, serikali ya kaunti ya Kajiado, viwanja ni changamoto kubwa sana, na bila shaka wanatazama miongoni mwa mashabiki wa Zilizala Viwanjani kuwa kuna changamoto la viwanja katika sehemu zote.
Ndio. Viwanja changamoto.
Tukimalizia malizia, pengine ujumbe kwa timu zaidi ya 1500 ambazo ziko ambazo mtapambana nazo, pengine mojawapo ujumbe wako ni upi, na ujumbe pia kwa coach na pia ujumbe kwako?
Ujumbe wangu ni kila timu ijipange, kwa sababu hata sisi wenyewe tumekuja na sisi wenyewe tukikuja ground hatuchekeshi watu. Tunataka kufika hiyo mahali tunataka kwenda London, tunataka hiyo milioni. Tunataka yenyewe tuonekane Al Ahly, timu imetoka mashinani imefika mahali. Kwa hiyo mimi maoni yangu na ushauri kwa hizo timu zingine ni wajipange, kwa sababu itakuwa rahisi, ni ngumu.
Ushaanza kutengeza passport?
Passport lazima.
Na coach?
Mimi ningesemaje? Kwanza ujumbe kwa makoches wenzangu na pia kwa wachezaji. Hii chance tumepata iwe kama stepping stone, kwa sababu Kenya yenye talent iko mingi sana. Na tungesema hizo timu ambayo kama Mungu akitusaidia tu represent Rift Valley, tunasema yenye Mungu kitu ameandika ni kama ni yetu ni yetu.
Na mwisho kabisa sekunde chache tukimalizia, Yusuf.
Ningesema kwamba wachezaji wengine wazao wa timu zingine pia wajitume, ambapo hata wanaweza onekana na makocha wengine wakachukuliwa wakapelekwa na matimu zingine wakaendelea na maisha zao na pia matalanta.
Naam. Naam, bila shaka ni ujumbe kwa watu wote ambao wanashiriki na ambao pia hawatashiriki katika Chapa Dimba, lakini wana azimio la kukuza talanta katika soka. Ni wageni wa Chapa Dimba ambao nilikuwa nao kutoka timu ya Al Ahly kaunti ya Kajiado, Ali Ramzi Hassan ambaye ni mkufunzi na pia Yusuf Mohamed ambaye ni miongoni mwa wachezaji wa klabu hiyo ya Al Ahly ambayo inashiriki dimba la Chapa Dimba kote nchini. Kumbuka timu zaidi ya 1500 zinashiriki kutafuta timu moja tu ambayo itapata fursa ya kupanda ndege kutoka uwanja wa kimataifa Jomo Kenyatta hadi Heathrow London kule Uingereza ili kuenda kushiriki mafunzo kutoka kwa ambaye ni balozi wa michuano hii Victor Mugubi Wanyama na pia makocha na wakufunzi kutoka timu mbalimbali kule Uingereza. Kufikia hapo tunabudi ila kufungasha virago na kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Nasema ni shukrani sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine, kutoka kwa wapiga picha ambao wameonyesha ubunifu wao kila siku kama ilivyo ada, wako ngangari kuhakikisha kuwa kazi yao inaenda murwa kabisa, washughulikia sauti, wapiga picha wote na pia mwelekezi wangu. Nasema shukrani sana. Tukutane tena siku nyingine sana kama huu. Asante sana.